Sisi kwa ujumla, baada ya michakato hii na vikao hivi na kusikiza maoni ya wafanyabiashara, tukuanzia hapa tumeona hiyo pressure ilikuwepo kwenye magrupu huko ya WhatsApp. Sasa tuna grupu ya kila mkoa la WhatsApp, kila wilaya. Baada ya ile bajeti kulikuwa na maswali mengi tunabanwa sisi kama viongozi. Ndio tukasema sasa tupate wawakilishi, ndio maana kuna wawakilishi kutoka mikoa, kutoka Ubungo, kutoka Ilala, kutoka Kariakoo, ambao tukutane nao tuwape tunachokijua. Mchakato wote huu umeanzaje, tumekwendaje mpaka tumefikia hapa, na tutoe msimamo wetu. Kwa msimamo wa wafanyabiashara kwenye hii bajeti, kama alivyosema katibu wa kikao, hatukuridhika. Tulifanya kazi kubwa, tulifanya utafiti na kwa ushirikiano mkubwa mpaka tukafikia hayo mapendekezo 21 ambayo tuliyatoa kwa serikali, ambapo 9 yalitekelezwa kwenye bajeti ya mwaka jana, 12 yaliyobaki tuliambiwa yangetekelezwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Lakini kwa bahati mbaya sana yamekwama, sababu mtaratibu uliotumika mwaka huu ilibidi twende kwenye kamati ya Wizara ya Fedha ya bajeti ya wataalamu wa sera na uchumi, inaitwa task force ya bajeti. Wao ndo wanaandaa hizo hesabu za bajeti. Kwa tulivyokwenda kule imekwama, yale mapendekezo yote yamekataliwa. Lakini pia serikali ilitupa dirisha lingine. Baada ya kumaliza ile kazi ya kamati tarehe 21 Juni mwaka jana, tukapata dirisha lingine la kwenda kuwasikiliza wafanyabiashara wa nchi nzima, ili tupate kama kuna jingine ambao alikusemwa pale bajeti, na tupeleke serikalini hizo changamoto na mapendekezo yetu ilizoenda. Kwa yale ya mzunguko huo tulizalisha mapendekezo mengine mapya 16. Ukichanganya yale 12 yaliyobaki mwaka jana, tukawa na mapendekezo 28 ambayo tulifikisha kwenye hiyo kamati ya bajeti, ambapo kule 27 yamekataliwa na pendekezo moja la excess duty la kwenye maji ndio imepunguzwa kutoka shilingi 63 kwa lita kwenda shilingi 56 kwa lita. Mengine yamekataliwa, jumla hakuna kilichopita. Sasa baada ya hayo yakaanza maswali, hasa mle tulimokwenda kutembea kuchukua hizo changamoto, lakini pia tukawa tunawaambia wasubiri bajeti. Katikati hapa watu wa Kariakoo walishindwa kupata uvumilivu wa kusubiri, kukaanza shida. Baada ya kuanza shida, nikaitwa serikalini. Bana, tatizo nini huko Kariakoo tunasikia kuna shida? Sema mapendekezo yale mwaka jana. Wakaniambia kawaambie, mbona wamevumilia muda mrefu, wamekula ng'ombe nzima, wameacha nani, wamebaki mkia. Hii tunasema mwezi Mei, serikali tunasoma bajeti tarehe 13 mwezi ujao. Pamebaki mwezi tu, wamekaa miezi 11 wanasubiri habari hii. Kawaambie watulie. Nikaja nikawaambia jamani, tulieni, tusubiri bajeti. Kama hakuna kitu bana, nusu wamekubali, nusu hata kuja tu kwenye kikao hawakuja, ambacho niwaambie kwa maana serikali imesema hivi. Mimi niliagizwa tarehe 4, tarehe 7 nikakutana nao ukumbi huu nikawaita. Wakaja nusu nusu wakagoma kuja. Wanajua mimi nataka kuja kuwapanga tu. Kwa nilivyorudishia taarifa ya tarehe 7, tarehe 8 wakaniambia bana, tunakuja kukutana nao tarehe 11. Wakaja mawaziri watatu na naibu waziri mmoja na naibu katibu mkuu wa wizara ya TAMISEMI. Jumla walikuwa wizara 5. Waziri wa fedha, waziri wa viwanda na biashara, waziri wa mipango na uwekezaji, ofisi ya rais, lakini pia kwa na naibu waziri wa mambo ya ndani na kwa na naibu katibu mkuu wa TAMISEMI. Wakaja wajumbe wa hizo wizara 5 na wataalamu wao na vyombo vyao wanavyovisimamia ambao vilikuwa vinalalamikiwa. Kwenye kikao kile mawaziri wale pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wote walipata nafasi ya kuzungumza, wakaambia watu watulie, jambo tunaenda kulimaliza kwenye bajeti, sikizeni tarehe 13. Ikifika tarehe 13 kaeni kwenye TV na redio msikize mambo yetu yo, mambo yenu yote tunaenda kuwashughulikia kwenye hiyo bajeti hii inayokuja. Na pia wakatupa mwaliko kwamba wakati tunakamilisha hatua za mwisho za mchakato. Kwa hiyo baada ya haya kutokea kule kwenye ile hotuba, sasa ikawa yale yote hayapo ambayo tumeahidiwa kwenye ngazi zote hizo na vikao vyote hivyo, ndio ikaleta shida kupitia mikoa, wilaya na maeneo ambayo tunayasimamia. Maneno yakawa mengi, maswali yakawa mengi.
Ndio nikawaambia kwa sababu hii ni weekend, Ijumaa na Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hamna kazi na watu wameenda kwa malikizo ya sikukuu. Ikisha sikukuu tukutane, tuseme, tuwasikilize na sisi tutoe majibu ya nini tu kazi tuliyofanya mpaka tulipofikia. Sasa baada ya yote majumuisho yetu, sasa maazimio yetu, la kwanza tu mapendekezo haya ya bajeti yale kwenda bungeni safari hii. Lakini pa pili, kupitia wajumbe hawa wamependekeza, kwa sababu kabla sheria sasa liko kwenye mikono ya bunge, tuwaombe bunge waje na sisi watupe nafasi ya kutusikiliza nini tulipeleka huko kilichokataliwa, kwa sababu wao ndo wana mkono wa mwisho. Mgogoro ule ulizuiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais na wataalamu. Sababu inawezekana tuleka nao hawakuwa wataalamu wa uchumi au kisera. Lakini liko jambo la kushangaza. Mwenyekiti wa kamati ya wataalamu alikuwa naibu katibu wa kamati yetu sisi ile ya waziri mkuu. Alikuwa mjumbe aliyekuwa anawakilisha serikali na alikuwa naibu katibu. Katibu wa kamati alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Na huyu naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha ndio alikuwa naibu katibu, ndio tumeshiriki, wao wameshiriki kwa ndio walikuwa wanafanya utafiti na kushiriki kuandika mapendekezo, sisi tulikuwa tunapitisha. Sasa baada ya sisi kwenda pale tulikuwa tuleta wataalamu 15 kutoka serikalini. Ndio wale wanafanya kazi kila hoja kuifanyia utafiti na mapendekezo. Sisi tulikuwa tunapitisha ili sawa tumekubaliana nalo, ili hapana. Lakini yameenda kule yamekataliwa. Kwa hiyo kabla hili jambo halijaharibika, kwa sababu iko nafasi tena ya kwenda kukutana na bunge, kamati ya bajeti na nini, tunaomba tupewe nafasi ya kwenda kukaa na kamati ya bajeti ya bunge, tupeleke haya kwa mara ya mwisho. Maana ndio hatua ya mwisho. Kama tutakubaliwa tutakwenda kuambia kwa kulikuwa na jambo hili lilianza hivi hivi kama hatua tunazosema hapa na limefikia hapa, na tunaona huku likofikia linakwenda kubaya kwa maneno yaliyoko kwa wafanyabiashara. Sasa kwa sababu tumetumia nguvu kubwa kwamba haya mambo tuende tukakae mezani, tusikize changamoto tuzitatue. Imekatisha tamaa, huwezi kupeleka mapendekezo 28 yakataliwe yote. Tena mengine 12 tumeshirikiana sisi na serikali kuwachakata na kwa hiyo tarehe mpaka hiyo nani imetoka hiyo bajeti. Katika hali ya kawaida, katika ile 12 tuseme kama ile mwaka jana, wangesema kuchukua manne kama walivyochukua mwaka jana 9, wakachukua manne, sasa nyingine tunaendelea kufanya utafiti. Haya maneno yasingekuwepo. Awe katika ile 16 mapya mwaka huu wangesema wamechukua matatu au matano. Haya, hii hali hii isingetokea. Lakini tumefika hapa tulipofika baada ya yale mapendekezo 28 yote yakakataliwa. Ngumu mtu kuelewa kama kulikuwa na nia ya dhati ya haya mazungumzo yale kwa yanaendelea kutekeleza haya tule kwa nini. Tumpoteza muda mwingi na nguvu nyingi. Na ndio maana watu wanalalamika. Kwenye kamati kule ilikuja ombi la wafanyabiashara kwamba tupunguze, tukakuta Zambia wanatoza asilimia 16.5, Kenya asilimia 16, Zanzibar asilimia 15. Nchi tunazopakana nazo ndio washindani wetu kibiashara, hasa Kenya na Zanzibar. Sasa kuna mgogoro mkubwa wa bidhaa zinazopita Zanzibar kuja huku kwetu. Wanashusha watu Zanzibar kufuata kule ushuru rahisi, alafu zinaingia huku kwetu kwa njia za panya. Serikali inapotezea mapato. Lakini Kenya ni washindani wetu wakubwa kwenye biashara. Tukasema inavyokuwa vati kubwa hivi, ina maana vitu vya Kenya vinakuwa rahisi, vya kwetu vinakuwa ghali. Na masoko yetu inawezekana tuwe kwenda kuuza huko nje ni yale yale. Kwa hiyo tukapendekeza ishuke kutoka asilimia tu, hatukukubali ile 10 ile kufanya biashara. Tukasema ishuke kutoka 18 kwenda 15. Na ikishuka kwa mpigo inaweza ikaingia ikaleta hasara kwa serikali. Tukapendekeza ishuke asilimia 1 kwa mwaka kuanzia bajeti ya mwaka huu mpaka 2026 ifike asilimia 15. Lakini pia ndio serikali ya Magufuli wakati inaingia ilipita kutafuta makontena yanakamata Kinondoni wapi wapi huko. Na sisi kwenye hiyo wakati kwenye kikao kulikuwa na kesi ya Mama Bongi, kuna makontena 10 wanasema yamepita bila kulipiwa ushuru. Kitu ambacho hakiwezekani kwamba ya kulipiwa ushuru. Kama yalipita kweli bandarini, kuna watu walitafuna hela kuingia serikalini, lakini haiwezi kupita bure. Sawa sawa?
Sasa kuondoa hii, wafanyabiashara wakaomba kuwe na bei elekezi, waseme kama bana container la viatu litalipiwa ushuru milioni 100, iwe ya Uturuki, iwe ya China, iwe wapi. Mtu anajua kwamba haendi kumtafuta mtu wa TRA, akipakia China anaenda kuomba control number, analipa tu milioni 100, hakuna kupatana, hela yote ingia serikalini. Labda container la nguo labda milioni 200. Yani iwe hivyo, ili kusiwe na nafasi ya watu kuongea. Sisi tukasema kwenye kamati, ikawa serikali na hofu. Tukasema sasa kwa sababu zinapita bidhaa zaidi ya 3000 4000, hilo limekataliwa pia. Lakini pia kulikuwa na tamko la rais la kwamba mtu unamdai kodi zaidi ya miaka miwili kwenda nyuma za nini? Wewe ulikuwa wapi wakati kodi inazalishwa? Kwa nini msidaiane kipindi hicho hicho? Na lilisemwa pale kwenye mkutano wa waziri mkuu. Na wafanyabiashara wakasema sisi tunakwenda TRA, wanakataa, wanasema hawana waraka, hawana barua, nataka wapate barua kutoka kwa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu akagoma sana. Sisi tumekwenda katika kuamua huu ugomvi, wanasema kwamba hii sheria pale iliyoko TRA, achana na matamko ya rais, sheria iliyopo inawaruhusu wao kufanya huo ukaguzi kwa miaka 5. Sheria hiyo ilitungwa 2015. Huko nyuma ilikuwa miaka 7, ikabadilishwa 2015 kuwa na miaka 5. Kwa hiyo tukakubaliana sasa tupeleke ikabadilishwe sheria iwe miaka 3. Rais alisema miaka 2. Sawa sawa, eh? Sheria ilikuwa inasema miaka 5. Sisi tukapendekeza iwe miaka 3, tukaenda katikati. Si ndio? Ipungue miwili tena kama ilivyopunguza miaka 2 mwaka 2015. Iwe miaka 3. Wenzetu kamati wataalamu wamesema ile litekelezeke. Sawa sawa, tunakubaliana? Wameliacha. Lakini liko kama service levy. Service levy huko zamani ilikuwa inatozwa viwandani na kwenye migodi. Biashara zingine za kawaida ilikuwa inatozwa service levy na ilikuwa 0.03. Mwaka 2013 ndio ikaidhinishwa kwa sasa itozwe kwenye biashara zote na ikaongezwa kutoka 0.03 kwenda 0.3. Na mbaya zaidi ilipoongezwa hiyo kushushwa huku chini na kuongezwa, na bado huduma zote zikaanza kuchajiwa peke yake. Wakati ushuru huu hawatozwi huduma, si mifereji, si taka, si vyoo vya serikali, si ilikuwa bure, parking ilikuwa bure. Sasa hivi huduma zile kila moja inatozwa peke yake, alafu ndio ukaingizwa ushuru wa huduma. Kwa hiyo kuna mgogoro, wafanyabiashara wanagomea kulipa hii kodi, wanasema ya nini? Na halmashauri zinashindwa kutoa maelezo kwamba kodi hii inaenda kufanya shughuli gani au kinatozwa kitu gani. Sababu umesikia hapa mabango yanatozwa. Kila kitu kinatozwa sasa hivi. Tukasema tuende kwanza kwenye hii ratio kwamba ilipanda kutoka 0.03 kwenda ilipanda kazi zaidi ya mara 10. Si tupunguze kidogo, ibaki 0.1 kutoka 0.3. Ndio pendekezo la kamati kwenda kwa serikali. Mipakani, viwanja vya ndege. Na walisema kuna nchi zinafanya hivyo. Ili huu vurugu la kudaiana, si mbona kuandika risiti nini, iwe kama inavyokuwa kwenye petroli. Sasa petroli kodi zote za kusana depo huku kwenye masheli hakuna shida. Hata UTRA leo ukisikia wanafanya msako wa risiti si kodi, hawaendi kwenye petrol station kwa sababu hakuna atakachopata kule. Sisi tukasema jambo hili ifanyike utafiti. Wenyewe wakafanya utafiti, wakasema ziko nchi zina mitindo kama hiyo. Tukasema tutaunda kamati ndogo iende South Africa, China na Singapore kwenda kuangalia hao wenzetu wanafanyaje, manake wao inasemekana wanatumia mfumo huo katika miongoni mwa nchi zinazotumia mfumo huo. Jambo hili kamati ya wataalamu wamekataa kuunda hiyo kamati kwenda kuangalia huko. Yaani hata kwenda kuangalia tu wakarudi na majibu kwamba haifai au inafaa. Wamezuia. Lakini kulikuwa na dai la kuongezwa kiwango cha VAT, usajili ule turnover ile, kutoka milioni 100 kwenda bilioni 1 walioomba wafanyabiashara. Sisi tukapendekeza iende milioni 500, lakini ipandishwe kidogo kidogo kila mwaka. Mwaka jana ilipandishwa milioni 100, ilitoka milioni 100 kwenda 200. Kwa hiyo tegemea mwaka huu ataongeza tena kidogo, hata 50 au ngapi. Kidogo kidogo mpaka tufike huko. Lakini yenyewe limekataliwa.
Kwa hiyo ndio haya yanayoleta shida.
Kipi ambacho kimewekwa kwenye bajeti na ninyi hamkubaliani nacho?
Kimewekwa kwenye bajeti? Hapana. Sisi tunachosema tunalalamika haya yetu ambayo tulisema yawepo yamekataliwa.
Hakuna kilichowekwa.
Hakuna kicho.
Vilivyokuwepo sio vyetu.
Sisi tu, maana sisi tulishirikishwa kwamba kuchukua maoni, kusakata vikao nini, kwamba hizi tuzipeleke zikamalizike mezani. Sasa tumepeleka vimekataliwa, kuchukuliwa hata kimoja. Bajeti na vitu vingi vimewekwa. Vingi tu vimewekwa. Lakini hivi tulivyopeleka sisi vimekataliwa. Tunachosema leo tunaomba twende kwenye bunge. Tutaenda tutasema na tutapata majibu. Tukipata majibu tutaleta kama hivi.
Msipopata hiyo nafasi.
Tusipopata nafasi tutawaambia, tutawaita pia ikisha bunge kabla tukipata nafasi tutawaita wafanyabiashara, tutawaambia pia kwamba hatua ya mwisho baada ya kutokea ile kusoma bajeti tuliomba tuende kwenye kamati ya bajeti. Tukajaribu na wao tusikie watasemaje. Ile nafasi ya kupatikana tutasema vile vile. Hakuna tutakachoficha.